Ambayo ina wakazi wengi, leo wanashuhudia hapa, wamekuonyesha kwamba wanakipenda Chama cha Mapinduzi, wanaipenda serikali yao. Na niwahakikishie wananchi wa Bulungwa, kwa muonekano huu, kwa jinsi mlivyoniheshimisha mbele ya wakimbiza mwenge, kwa jinsi mlivyojaa hivi, na mimi naendelea kuahidi Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi. Mheshimiwa Rais hawezi kuwaangusha, na mimi mbunge wenu siwezi kuwaangusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata ya Bulungwa, fedha zilizoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Ushetu mwezi uliopita tulipokea shilingi milioni 143 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Ubagwe iliyokuwa imechoka. Sasa ukifika pale madarasa yanapendeza, mapya kabisa. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, mwaka huu 2023 tumeweza kupokea fedha nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa maji tumepokea zaidi ya bilioni 6.1 kwenye miradi 6 ya maji, ikiwemo mradi wa Sabasabini Mpunze, ukiwemo mradi wa Igwamanoni, ukiwemo mradi wa Nyankende, ukiwemo mradi ambao leo umewekewa jiwe la msingi na kuzinduliwa na Mwenge wa kata ya Nyamilangano. Nani kama Samia Bulungwa? Piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata hii ni kata inayozalisha tumbaku, ni kata wazalishaji wazuri sana wa tumbaku. Na nilipokuja kufanya mkutano na naibu waziri, niliwaahidi kilomita 1.5 ya rami na taa za barabarani. Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme? Wanyoshe mkono. Wananchi hawa wanawekewa kilomita 1.5 ya rami na taa za barabarani kwa bajeti ya mwaka huu 23/24. Nani kama Samia? Wameletewa zaidi ya milioni 800, lami inawekwa hapo Bulungwa. Mpigeni makofi rais wangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye zao la tumbaku Bulungwa na Ushetu kwa ujumla wamezalisha zaidi ya kilo milioni 12, na wastani wa bei ambayo imepitishwa kwa upande wa Ushetu ni zaidi ya dola 2.5. Ni bei kubwa, ni bei ya kiwango. LTNF wameondoka na wastani wa dola 3.23, ni zaidi ya bilioni 51 dola. Wananchi hao wanatakiwa walipwe. Kuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti ndogo, kampuni baadhi hazijamaliza kuwalipa wakulima hao, bado wanadai. Lakini wakati tuko njiani, kampuni ya Mkwawa iliyokuwa inadaiwa zaidi ya dola milioni 18,667,000 mpaka sasa wamelipa zaidi ya bilioni 10.16, wanadaiwa bilioni 8, na wameahidi leo ndani ya siku 10 watakuwa wamemaliza malipo yote ya wakulima wa tumbaku Ushetu. Nani kama Samia? Piga makofi na kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la elimu, mwaka huu tumepokea zaidi ya fedha bilioni 2 milioni 89. Tumejenga madarasa 108 ya sekondari. Wananchi hawa hawajachangishwa, wananchi hawa hawajachanga chochote, madarasa yamejengwa. Elias Kwandikwa iliyoko Kisuke milioni 470, shule ya sekondari Cherehani iliyoko Ubagwe milioni 300, lakini bado shule ya msingi kwenye fedha za busti tumepewa bilioni 1 na milioni 880, ikiwemo na shule ya Nyankende Kagera, ikiwemo na shule ya la leo ya Ukune ambako tumezindua na Mwenge milioni 110. Lakini bado tumepewa nyumba ya mwalimu Kwandikwa sekondari milioni 100, nyumba ya mkurugenzi milioni 150. Nani kama Samia?
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema niendelee? Nyosha mkono nione. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi wana shule ya sekondari Burungwa. Ni shule nzuri, ni shule imejengeka, imejengwa madarasa ya kisasa. Wanahitaji nao wapate form 5 na 6 kwenye shule yao ya Burungwa sekondari. Mnataka hamtaki? Haina hamu anonya sana ango. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu leo ni mbio za Mwenge, leo ni sherehe. Ombi lao ambao wameliwasilisha tumeshalipeleka, na serikali imeahidi kutupatia shule mbili za sekondari za high school, ambayo itakuwa ni shule ya Mweli pamoja na shule ya Burungwa, ambapo taratibu zote kupitia Wizara ya Elimu zimekamilika, kupitia TAMISEMI zimekamilika. Tuendelee kuomba. Inawezekana mwaka huu kabla hujaisha shule hizi zikawa zimepandishwa kuwa form 5 na 6. Watoto wetu wao wanabaki hapa badala ya kwenda mikoani. Nipigeni makofi na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa wamekaa hapa muda mrefu. Kwenye mikopo ya kina mama tumepewa fedha nyingi, na leo mbio za Mwenge pale Mpunze tumezindua mashine ya kina mama zaidi ya milioni 100. Endeleeni kuomba mikopo. Mheshimiwa Rais amemwaga fedha, Mheshimiwa Rais amefungua pochi yake. Mheshimiwa Rais kwa mwaka bajeti ya mwaka huu 23/24, wananchi hawa wameteseka sana na maji. Mkataba wa kuleta maji ya Ziwa Victoria Ushetu unasainiwa mwezi wa 9, bilioni 43 zinaleta maji ya Ziwa Victoria Ushetu. Piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kazi yenu wananchi ni moja tu. Wakulima wangu wa mahindi kazi yenu ni moja tu. Wakulima wa tumbaku kazi yenu ni moja. Maji yakifika nyumbani haina haja ya kwenda kwenye mabwawa kuhangaikia kusia mbegu za mabedi. Vuta maji yako ndani, vuta jirani na kichukuu, mwaga mbegu zako za mabedi, fungulia bomba la Mheshimiwa Rais la maji ya Ziwa Victoria. Hakuna haja ya kisingizio. CCM oye! Cherehani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipewa muda wa kusalimia, lakini kwa sababu mimi ndio mbunge wao, lazima niwaambie wananchi nini kinafanyika. Barabara zao ambazo zimekuwa na shida kwa muda mrefu, barabara ya kilomita 47 kutoka Bugomba A inayopita Bugomba A inayokuja hapa Burungwa inapita Nyamilangano, Butibu mpaka imepewa fedha na inatengenezwa mwaka huo wa fedha. Barabara yao ya kutoka Burungwa inayopita kwa ndugu yangu Makashi pale Sabasabini inaenda Mpunze kwa Mheshimiwa Msafiri inaenda mpaka Nyandekwa, tumepewa fedha zaidi ya milioni 500 mwaka huu inatengenezwa. Barabara yao ya kutoka Mwabomba iliyokuwa imechoka muda mrefu kilomita 124.01 inayopita Mwabomba, Idahina, Nyankende, Urewe, Ubagwe mpaka Ulowa na Mto Igombe tayari na mkandarasi bilioni 1 na milioni 890 tumepewa, inajengwa kwa ustadi mkubwa sana. Lakini bado Mheshimiwa Rais ametupa kilomita 54 za rami kutoka Uyogo inapita Nyamilangano mpaka mjini pita Igoja. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, na ukifika Uyogo sasa hivi rami tayari imeanza kumwagwa. Lakini bado kata ya Nyamilangano tumepewa kilomita zaidi ya 3.5 za rami na taa za barabarani. Uroa tumepewa kilomita 1.5 za rami na taa za barabarani. Wananchi mnataka nini? Mnataka rais wa namna gani? Mnataka mbunge wa namna gani? Mnataka madiwani wa namna gani? Mimi naendelee kuahidi kundi hili kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo naliongoza, walio wengi ni masikini, na mimi nimeshaahidi siwezi kuliacha. Mheshimiwa Rais ameshaahidi hawezi kuliacha.